Kwani hii ni Novemba lakini mwezi na hii ni kama sijui kwa nini eh? Ah, utanivunja mgongo, toka hapo malaya wewe. Unaka mtu. Wewe nilikwambia tu ache ujinga na unapenda ujinga ya nini sasa wewe? Uko na akili, toka hapa niache mgongo, unataka kunivarula mgongo.
Profesa ile side at least mbebe.
Umeanza tena?
Sikia kaka mtu kameanza kunitaka, sijui kanataka kunifanyia nini.
Wewe na usikiangi na kanga nikikuonya na usikiangi.
Kinywa kanaka katoto innocent na kanaka tabia mbaya.
Yeah? Si nilikuonya jana huyu jamaa, usikiangi nilikwambia ni jamaa wangu.
Huyu mtu ananitakanga, unanitakianga nini?
Wewe na unataka aje? Kwani mtu nsiagire anakataa?
Ah, si nimekataa, umeona nikikubali kweli?
Unataka aje?
Sijui hati kananitaka aje, unanitaka aje?
Hiyo nayo ni uongo.
Wewe niambie unanitaka aje?
Ni uongo, niachilie.
Nasema haraka.
Ni uongo.
Ah, uongo nini?
Huyu ni boyfriend wangu.
Ah, wewe sasa umeanza kuchoma so.
Eh. Eh.
Mm.
Huyu ni boyfriend wangu.
Mimi nakaa kuwa na boyfriend.
Kumbe.
Kumbe.
Hapana.
Kumbe.
Kumbe ni
Si uliniambia huyu sijui anakula.
Kama mjazoeana.
Yeye amesema hawezi,
hamjazoeana nini?
Alafu
hawezi.
Si ndio? Hauwezi sasa mimi sijui amenizoea nini.
tumezoeana ndio maana nilikuwa hata namjua.
Ah, unanijua aje? Mimi ni nani?
Mimi ni boyfriend wangu.
Hai.
Na mimi
Yeah.
Jina yangu kwa register.
ni nani kwako?
Dogo K comedian.
Eh, hiyo si uliona tu kwa hiyo
Sikia hata anajua jina yangu hadi yeye komedie.
Eh. Yeah.
aliona video zangu pale YouTube akapenda. Nafikiria mimi naweza katia mtu kama huyu. Huyu ni pumbavu.
Wewe huwezi badilika. Hata upigwe na nyuku wa kitu huwezi badilika.
Ah, nikuga huyu ni pumbavu tu.
Unashinda za yote nye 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 nye.
Hapana, pumbavu tu, huyu hana kitu.
Sasa unaniita mimi pumbavu?
Si ndio? Kwani unanitaka by the way kunifanyia nini?
Nani alikujia mwingine?
Umeanza kunitaka kuanzia kitambo sana.
Nani alikujia mwingine?
Zini umenikujia hapa, umeona nani akikujia mwingine tena?
We, mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ni Utende mimi nilikuwa nimembeba ama alikuwa amenibeba?
Mimi nimekuja nikapata mnabebana. Si ulikuwa hata umemshikilia vizuri.
Alikuwa anadandia mgongo, mimi sijui alikuwa anataka kunivarula hadi mgongo.
Unaweza dandia mtu mjui.
Aka kaumbwa.
Huwezi.
Alafu huyu mtu namjua.
Mimi kwanza nasimama na huyu sasa.
Yeah, huyu mtu namjua.
Huwezi dandia mwanaume mwenye hivi. Wewe basi makosa yako ni wewe.
Ah ah.
Sifanye hivi.
Ati makosa yangu.
Acha.
Mimi nakaa kukosa. Am I the cause or you are the cause?
Kuna malaika duniani.
Si ndio?
Umeona wapi?
Eh?
Uliona malaika duniani?
Si ndio?
Wako wapi?
Wako wapi? Mimi sijui. Eh.
Acha kujifanya. Sasa wewe fanya hivi.
Ah ah, kifua tena. Eh.
Acha ishi hapo. Acha ibaki story.
Eh. Si ndio nilikuwa namwambia ishie hapa hadi
Acha
Kumbe ulikuwa na wife
asikwambie.
ibaki story.
na hujai niambia.
Imagine nakwanga na bibi tuko na watoto watatu.
Mimi ameniambia mimi girlfriend wake hajaioa.
Tuko na watoto watatu.
Si ndio ako na
Hajaioa aje.
Hajaioa huyu.
watoto watatu. Nani hajaiona?
Acha hivyo venye ako hapa atatuachie pesa ya chakula na ako hapa.
Na kwani chakula wenye wanunui chakula washibi.
Watoto wako huko anavizia huko. Wacha washibi.
Naona huyu. Wewe ni kumbavu pia wewe sasa. Umeanza kuwa kumbavu.
Wewe fanya. Acha mimi nikatafuta wanaume wengine wanishie watoto, wewe kaa huku na huyu huyu hapa.
Oh, watafute.
Mimi hata
Eh.
Ati nikae na nani?
sikutaki.
Kaa na huyu.
Sawa, wacha nimpe mimba basi ya sasa.
Ya, babu niachilie.
Pia wewe unataka kuniacha sasa.
Niachilie.
Unaniruka.
Juu hujai niambia uko na wife.
Ah, niko na wife.
Ati you are the only fish in the sea.
You are the only pond in the desert. Yes.
Hebu niachilie, usinishike wewe.
Tako. Sasa pia umenikataa.
Eh, we. Enda utafutia watoto wako, utafutia watoto wako chakula.
Na venye ulikuwa unanitaka, ulikuwa unataka kunifanyia nini?
Unasikia bibi ana complain hata hana kitu ya kupikia watoto. Na wewe uko hapo ukiniambia sijui una wife, una watoto.
Ah, kaa unaona ni ngumu.
Wewe tafuta pesa, lisha watoto wako.
Ndio kwenda.
Kwenda na huko pia wewe.
Ona huyu. Hata imefika saa 8 na mjafanya kitu yoyote ya maana, wajinga nyinyi.